Nitakuwekea tu hii kitu ya sauti ili tuweze kusikia.
Asante.
Naam. Yes, wewe ndio uliweza kunipigia simu. Yes.
Habari ya kwako?
Salama.
Karibu karibu.
Asante. Ndio.
Karibu kiti.
Naam.
Asante sana. Hebu niambie.
Yes, utaweza kunieleza. Mimi ni ule mchungaji mwenye uliweza kunipigia ukaniambia uko na matatizo. Yes.
Nilikuwa nataka nikwambie hata kuja kwako kumefanya vizuri ukakuja kuniona.
Yes.
Kwa majina naitwa Elizabeth Atieno.
Naam. Ndio.
Sasa mimi niko na shida hapa, sijui kama utanisaidia.
Yes. Nitakusaidia mama.
Ujaribu kabisa kunisaidia.
Yes.
Niko na msichana wangu hapa, alienda kazi, alienda Saudia.
Yes. Naam.
Sasa alikuwa ameanza kunisaidia tu vizuri, sijui shida ilitokea wapi.
Ndio.
Akanijengea nyumba, akanunuako makuku, hata ndio hizi. Lakini kulitokea tu mara moja, msichana amefutwa kazi, anisaidii, hata sijui shida iko wapi.
Ndio. Sasa tutakusaidia. Hasa.
Jaribu nisaidie.
Yes, sasa unaona hapo mama, mara mingi ukiona shida kama hiyo, umefanya vizuri kuniita. Yes, sasa tutaweza kualika tu mtume aweze kutueleza, kwa sababu hapo ni kitu yenye imeweza kujificha na si vizuri ni kuambie kitu yenye ninabahatisha. Yes, itakuwa tu vizuri tuweze kualika mtume ili aweze kutufunulia shida zako, si ndio? Sawa, so tutaweza kuamka, tutakuja tu hapa pamoja kwa ajili ya kuweza kukaribisha mtume.
Asante.
Usistuke, usistuke mama, usistuke. Huyu ni mtume na mtume ndo ataweza kutueleza chenye kinafanyika.
Okay.
Naam.
Sawa.
Mjukuu wangu Regan, mjukuu wangu Regan, maana nimeweza kuelekeza kutoka milimani ukaweza kutembelea familia hii.
Naam mtume. Naam mtume. Ndiyo mtume. Naam mtume.
Dada anayeitwa Roda ana matatizo sehemu anayefanya kazi, maana aliweza kuitwa kazi sehemu za ng'ambo, sehemu za Saudi Arabia, maana ameanza kuungua.
Ndiyo. Naam. Ndiyo mtume. Naam.
Huyo aliyekuita, aliyesimama nayo katika nyumba hii ni mama yake mzazi, maana ana tatizo katika hili boma.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume.
Mjukuu wangu Regan, ningependa maana akaweze kuieleza, maana mtoto huyo alivyoanza harakati za kuweza kumjengea nyumba, njia zake ziliweza kufungwa na hadi kazi yake kwa kuweza kukosa kulipa mshahara wake.
Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam.
Maana katika hili boma, mjukuu wangu Regan, nitaweza kufichua na nitaweza kuweka peupe, maana mtume wa ajabu hafichi.
Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Niko hapa kwa kusaidia na uko tayari kwa kuweza kuwasaidia wote wanayenitafuta.
Naam. Niko tayari.
Maana katika hili boma, mjukuu wangu Regan, nitaweza kutuma
Ndiyo mtume. Naam.
katika boma hili kuna mama mkwe
Ndiyo. Naam.
kama nyanya katika familia hii, aliweza kumfunga huyu mtoto, aliweza kumfunga huyo mtoto ili asiende mbali, asisaidie mama yake.
Ndiyo. Naam mtume. Ndiyo. Naam.
Maana aliweza kuchukua dawa,
Nasikia. Ndiyo.
aliweza kuchukua dawa na kuifunga katika kitambaa nyekundu, hakuweza kuiweka chini kwa meko, meko ya mwisho, kuweza kuizika dawa hiyo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Maana wakati huyo msichana anarudi, aliweza kuwa akimtuma kwenda kumpikia kila mara.
Naam. Unaosikia?
Wakati alivyokuwa anapika ndani ya hiyo meko,
Ndiyo.
alikuwa anafunga nyota yake ya kazi. Ndio maana niko tayari kwa kuweza kuwasaidia.
Naam.
Maana usishtuke mama, maana imani yako imeweza fanya mjukuu wangu ameweza kutembelea, na nitaondoka mjukuu wangu kabla ya kuweza kufichua dawa hizo.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Nitaweza kutuma, utaweza kuandama, na kabla hizo dawa, kabla hujatoa, nikiondoka hapa mjukuu wangu Regan akaweze kuita familia kwa kuweza kushuhudia uchawi huyo unavyotolewa kwa kupitia mtume wa ajabu, akaendelesha kutembeza jina lako mjukuu wangu Regan, maana hichi kijiji kimenyanyaswa, kimekaliwa na uchawi.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo mtume. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu Regan,
Ondoka mtume.
niko tayari kwa kuondoka mjukuu wangu Regan.
Usistuke.
Sasa mtume amesema kwamba kuna uchawi wenye uliweza kufichiwa.
Si ndio hivyo?
Meko iko wapi yenye huyo msichana wako alikuwa akipikia mama mkwe?
Iko huko, iko huko kijana wangu.
Twende tuone.
Iko huko.
Twende tuone.
Kuja nikuoneshe.
Director utakuja kwa ajili ili tuweze kuona.
Meko iko huku. Kuja nikuoneshe. Meko ndio hii.
Na wengine anatoka wapi?
Ndio hii meko.
Habari nyanya.
Hiyo ni uongo. Hapa kwangu hapana, hiyo hapana.
Meko ndio hii. Umeona?
Hapana kwangu hiyo.
Sikiza kwanza.
Tulia kwanza.
Tulia.
Mbona ni kama umejua tunataka kutafuta?
Mbona uko haraka haraka? Hapana.
Mnakuja
Tulia kwanza, tunataka kuona.
Kwani umejuaje tunataka kutafuta nini?
Jamani.
Hapana.
Kama wewe si hukufanya, mbona uko Hapana.
Hakutangiaje kwa hii boma yangu? Nataka
Wewe ulifanya. Huyu ni mjukuu wako. Anaweza akakupiga. Tungawacha hata tujenge nyumba.
Sisi hatujakuja kwa ubaya.
Huyu mama aliroga.
Mtume amesema
Huyu mama aliroga mtoto wangu. Mtoto ajenge nyumba. Mtoto alitumii pesa.
Huyu mama ameficha uchawi hapa. Tutoe uchawi. Tutoe. Toa uchawi yake iko hapo. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii.
Mtoto wangu
Hapana, hizi ndio vitu zenye nafanyaga.
Kujeni muone.
Ndo kama ulikuwa unakataa. Hapana.
Kwa nini
Ni dawa yako inakusaidia nini? Ni dawa yako inakusaidia nini shosho? Ni dawa yako inakusaidia nini shosho? Hapana. Ni dawa yako inakusaidia nini shosho? Hapana.
Sikai. Hapa sikai.
Hapana. Hii inakusaidia nini? Hapana. Hizi ni vitu tunafungua zote. Director kuja huku. Hizi ni vitu tunafungua zote. Ya. Hizi vitu kabisa zishindwe. Zishindwe. Kumbe ni tabia yako. Hizi ni vitu.
Mtoto wangu alitumia pesa.
Hapana. Huwezi kuwa unafanya hivi. Hapana, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Hapana, niache. Usishike.
Rarua.
Hizi ni vitu zenye wanaweza kuharibu watoto wa watu kumbe. Hapana, tunaharibu zote. Tupo huko juu. Kumbe ni tabia zenye mnaweza kufanya. Hapa wewe ni kwa nini unaroga watoto wa watu wewe mama?
Hata nyumba ndio hii iliguama.
Ni kwa nini?
Mama.
Msimpige, usimpige, usimpige ni shosho. Wachaneni na yeye.
Imegwama.
Wachaneni na yeye. Msimpige.
Kwa ajili ya huyu mama.
Msimpige ni shosho.
Ako na tabia mbaya.
Kumbe hivyo ndio vitu zenye unafanya.
Unaroga hadi mjukuu yako. Mwenye atakujengea nyumba.
Hapana, hatuwezi kubali. Hizi ni vitu gani zenye mnafanya?
Mimi nimechoka. Nimechoka na hii boma.
Mtaleta polisi.
Kwa nini ulete polisi?
Nimechoka na hii boma.
Boma yangu.
Siwezi kuishi kwa hii boma.
Kutoa uchawi
Siwezi kuishi kwa hii boma kabisa.
Kwa nini unaroga mtoto wao mama? Kwa nini unaroga mtoto wao mama sasa nyanya?
Alienda wapi akajua? Alienda mganga.
Sikai kwa boma yako naenda.
Kwa nini wewe ulienda kuroga mtoto wao mama shosho?
Mchawi.
Hapana, kwa nini ufanye hivyo shosho?
Huyu anajifanya mjukuu yako mwenye anaweza kujengea nyumba.
Mbona
Nimekataa watoto wa watu. Hapa kuishi, kuishi hapa.
Wanaingilia.
Kwa boma yako siishi.
Hao ndio wachawi wanaingilia kwa boma.
Nimekwambia kwa boma yako siishi. Siishi kwa boma yako.
Kwa polisi ndio
Sitaki na sitaki.
Hawa wanaingilia, wanaingilia, hawa wanaingilia. Wanachukua vitu yangu kwa boma. Hawa ni wachawi, ndio wachawi.
Kwa nini unaroga watu katika kijiji? Kwa nini unaroga watu katika kijiji?
Walienda wapi kwa mganga wakajua? Mimi ni mchawi, mimi si mchawi, mimi ni wachawi.
Eh,
Na baba yangu.
ni kwa nini?
Madharau, kwa nini?
Kwa nini?
Huyu mama siishi.
Hapana, huwezi kuwa unaharibu watu katika kijiji alafu kisha Nyanya, tunakuheshimu lakini hiyo tabia ya kuroga watu hapana.
Wangu aingie, arudi kwa nyumba yangu aingie. Enda kwako.
Kubali.
Kwako aingie. Akuja zote.
Ishe leo. Ishe leo. Hatuwezi kubali.